Mpenzi msikilizaji, ifuatayo ni taarifa ya habari na huu hapa ni muhtasari wake. Balozi wa Qatar jijini Ankara amesema kuwa Qatar yasema kukata mahusiano ya kijeshi na Uturuki ni kinyume na sheria. Watu zaidi ya 15,000 waandamana kupinga ubaguzi wa rangi Boston. Watu takriban 23 wameripotiwa kufariki na wengine 81 kujeruhiwa baada ya treni kuacha mkondo wake kaskazini mwa India. Watu 7 wafariki na wengine wengi kujeruhiwa katika maandamano ya upinzani katika miji tofauti nchini Togo. Rais Muhammad Buhari arejea nchini Nigeria baada ya muda mrefu akiwa nchini Uingereza kwa ajili ya matibabu. Na kituo cha treni kusini mwa Ufaransa kiliwaondoa watu wote baada ya wanaume watatu wenye silaha kuonekana katika treni ya Paris Nîmes siku ya Jumamosi. Mpenzi msikilizaji, kwa haya na mengine mengi ungana mimi hadi tamati.